Mtazamaji wa Heaven Glory TV, ni wakati mwingine tena nakukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri ambacho tutakwenda kujifunza neno la Mungu kwa siku ya leo. Leo liko somo zuri ambalo nataka nikuletee mbele yako. Somo zuri sana, ni neno zuri la Mungu. Somo la leo linaitwa mafanikio. Tutajifunza katika habari za mafanikio siku ya leo. Na somo letu litatoka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 ule mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 9, neno la Mungu linasema kwamba shikeni basi maneno ya agano hili, mfanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Neno linasema shikeni basi maneno ya agano hili, mfanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba shikeni basi maneno ya agano hili, mfanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Fumba macho yako, naomba kwa ajili ya neno. Baba Mungu, mkumbuke mtazamaji na anayesikiliza, ametoa muda wake kwa ajili ya kusikiliza neno lako hili zuri linalosema mafanikio. Mtume Roho wako Mtakatifu amguse mahali popote alipo, kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu, ukamfungua akili zake na ufahamu wake wa kiroho Bwana, akaweze kupokea na akaweze kuona mabadiliko katika maisha yake kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunapozungumza habari ya mafanikio, mafanikio ni hali ya kupiga hatua, ni hali ya kuendelea mbele kiroho ama kimwili. Sasa mafanikio haya ambayo tunazungumza siku ya leo, ninazungumza katika nyanja zote mbili kuu, ambayo nyanja ya kwanza ni mafanikio ya kiroho pamoja na mafanikio ya kimwili. Hebu ukiwa vizuri, ukalisikiliza vizuri somo hili, utaweza kufanikiwa na utapiga hatua kwenye sekta zote kuu mbili muhimu ambazo Mkristo yoyote anatakiwa awe nazo, ama mwaminio wa neno la Mungu anatakiwa awe nazo. In every believer lazima awe nazo hizi. Sasa nazungumza habari ya mafanikio. Hili neno limekamata kote kote, mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili. Kumbukumbu la Torati 29 tumeona neno la Mungu limesema kwamba shikeni basi maneno ya agano hili mfanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Kwa hiyo kitu tunachoona kwamba katika mafanikio, ili kufanikiwa, neno la Mungu linasema kwamba tunatakiwa kushika neno la agano, agano ambalo ni patano letu sisi na Mungu. Ukishika maneno ya agano hili una uyafanye, uyafuate kama jinsi maandiko yanavyosema, utafanikiwa. Neno la Mungu limesema wazi. Lakini Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa 3, neno la Mungu limezungumza wazi juu ya mafanikio kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Ngoja tuone hapa Wafalme wa Kwanza 2 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Umeona? Ili ufanikiwe, ili maisha yako ya kiroho yawe vizuri, uweze kuona mafanikio katika maisha yako. Neno la Mungu limesema wazi kwamba uyashike mausia ya Bwana. Unatakiwa uyashike mausia ya Bwana. Ndiyo Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu, ili ufanikiwe Mkristo, ili ufanikiwe mama, ili ufanikiwe mtumishi, huduma yako ifanikiwe, maisha yako yawe na mafanikio, unatakiwa kulishika neno la Mungu, kushika amri zote na maagizo ambayo Mungu ameyaweka, ambayo ameyasema. Na utakapofanya hivyo, utapata kufanikiwa katika njia zako, kule uendako, mashambani mwako, kwenye maongeo yako, Bwana atabariki. Utakuwa ni mtu mwenye baraka, mtu aliyefanikiwa, ni mtu mwenye maendeleo, ni mtu ambaye amekuwa kiroho, ni mtu ambaye anakuwa kimaendeleo, ni mtu mwenye mafanikio katika Bwana. Ndiyo maana nataka nikufundishe juu ya habari ya mafanikio.
Walio wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu hawajui namna ya kuweza kufanikiwa, kwa sababu wengi wao hawajui mafanikio yanakuja kwa njia ipi, hawajui mafanikio wanayapataje, hawajui Mungu amesema nini juu ya habari ya mafanikio, na ndio maana walio wengi wanashindwa kufanikiwa. Sikiliza, nataka nikusaidie. Mafanikio kama mafanikio, ili uweze kufanikiwa wewe Mkristo katika maisha yako na hali yako, unatakiwa kulishika sana neno la Mungu. Jua nini ambacho Mungu amesema. Shika sana neno la Mungu. Kumbuka neno hili, Wafalme wa Kwanza 2:3, lisitoke kinywani mwako. Likumbuke kabisa neno hili. Neno limesema, Ukifuata haya yote, ukashika sheria ya Mungu, ukashika na mausia yake, ukazishika na njia zake, na ukafuata hukumu za Mungu, na ukafuata kushika yale yote yaliyoandikwa katika neno la Mungu, yaliyoandikwa ndani ya Biblia, utafanikiwa huko uendako na kule utazamako, katika njia yako yote Bwana atakubariki, maana mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Ndiyo. Katika mafanikio kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kufanikiwa. Yako mambo unayotakiwa kufanya ili uweze kufanikiwa. Ninazungumza mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili. Lisikilize vizuri neno hili, Bwana atakusaidia. Mambo makuu muhimu katika mafanikio. Jambo la kwanza, ili Mkristo ufanikiwe, shika mausia ya Mungu. Jambo la kwanza, ili Mkristo aweze kufanikiwa katika maisha yake ya kiroho, unatakiwa kushika mausia ya Mungu. Unaposhika mausia ya Mungu, Bwana atakufanikisha na atakuongoza katika njia zako. Haya ndiyo mafanikio. Kama jinsi ninavyoweza kueleza watazamaji wa chaneli yetu, haya ni na kufundisha mambo makuu muhimu katika mafanikio. Jambo la kwanza ni kushika mausia ya neno la Mungu. Mausia ya neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo 26 ule mstari wa 5. Hebu tuangalie hapa Mwanzo 26 ule mstari wa 5. Neno la Mungu limesemaje katika habari ya kushika mausia ya neno la Mungu? Sikiliza. Mwanzo 26 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Ibrahimu aliweza kufanikiwa. Bwana aliweza kumbariki, yeye anaitwa baba wa mataifa. Tunamfahamu mpaka leo, tunamuita ni shujaa wa imani, baba wa imani. Aliwezaje kufanikiwa katika mafanikio yake, maisha yake? Ni kwa sababu siri ya maisha ya Ibrahimu iko hapa katika Mwanzo 26 mstari wa 5. Mungu anasema siri ya Ibrahimu ilikuwa ni kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu, akahifadhi maagizo ya Mungu na amri zake na hukumu zake pamoja na sheria zake. Ili uweze kufanikiwa, unatakiwa ulishike neno la Mungu, umsikilize Mungu, hifadhi maagizo ya Mungu ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako. Uzishike amri za Mungu na neno lake, na utende sawasawa na maneno ya Mungu jinsi anavyosema, utafanikiwa. Hilo ni jambo la kwanza ili uweze kufanikiwa katika mambo makuu muhimu ili ufanikiwe. Jambo la pili ni kutembea katika njia za Bwana. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako Mkristo, unatakiwa utembee katika njia ya Bwana, utembee katika njia za Bwana. Njia za Bwana, utembee katika njia za Bwana. Maana yake maisha yako uishi jinsi Mungu anavyotaka, kuenenda kwako utembee kama jinsi Bwana anavyotaka. Tembea ndani ya neno la Mungu nawe utafanikiwa. Hebu tusome kitabu cha Zaburi, tuangalie Zaburi, Daudi anasemaje juu ya habari ya mafanikio, juu ya kutembea katika njia za Bwana. Daudi anazungumza Zaburi ya 25 ule mstari wa 10, anasema Daudi hapa. Hebu acha tumuone Zaburi ya 25 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema hapa. Anasema hapa Daudi katika Zaburi ya 25 ule mstari wa 10, anasema hivi: njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walisikiao agano lake na shuhuda zake.
Daudi anasema njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walisikiao agano lake na shuhuda zake. Umeona, kutembea katika njia za Bwana, kwamba njia za Bwana zote ni fadhili na kweli. Kwa ukitembea katika njia za Bwana utafanikiwa, maana njia za Bwana zote ni za kweli. Naye Bwana ametunza fadhili katika njia zake. Lakini hii itakuwa ni kwa kina nani? Ni kwa wale wanaolisikia agano lake. Ni kwa wale waliolishika agano la Mungu pamoja na shuhuda zake. Wale walioshika agano la Mungu pamoja na shuhuda zake. Maana yake wamelishika neno. Ili neno ni agano kati yako wewe na Mungu. Maana wewe unafanyika kuwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo umekwisha kuwa na kipande cha agano. Utakapolishika ili agano, maana neno limesema kwamba utakapomjua sana Mungu wako ndipo mema atakapokujilia na ndipo utakapofanikiwa. Kwa hiyo njia za Mungu zipo kwa ajili ya hao watu wanaolishika neno la Mungu. Ukilishika neno la Mungu na ukatembea vizuri na Mungu, na ujue ya kwamba Bwana atakuonekania katika njia zako. Hiyo ni moja ya sehemu ya hatua ya mafanikio katika maisha ya Mkristo kwa upande wa kimwili na upande wa kiroho. Njia ya pili, njia ya tatu, shika sheria na amri za Mungu. Shika sheria na amri za Mungu ili ufanikiwe katika maisha yako ya kiroho ama ya kimwili. Unatakiwa kushika sheria pamoja na amri za Mungu. Zaburi, tuangalie Zaburi 103 mstari wa 17 hadi ule wa 18. Zaburi ya 103 mstari wa 17 hadi wa 18. Anazungumza hapa Daudi, anasema hii Zaburi ya 103 mstari wa 17 hadi wa 18 anasema hivi: bali fadhili za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Umeona, neno la Mungu limesema wazi kabisa kwamba shika sheria na amri za Mungu, kwamba fadhili za Bwana zina wale wanaomcha Bwana. Kwa hiyo umeona, unaposhika sheria na amri za Mungu lazima ukumbuke utamcha Bwana. Kwa hiyo fadhili za Bwana zina wale wanaomcha Bwana tu. Tangu milele na hata milele, na haki yake ina wana na wana, ina wana wa wana, maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Umeona, ili uweze kufanikiwa, fadhili za Mungu zina wale wanaomcha Bwana. Na ili uweze kufanikiwa, jua ya kwamba unatakiwa kuzishika sheria za Mungu na hukumu za Mungu. Na ukumbuke Zaburi amezungumza hivyo katika kitabu cha Zaburi. Maana fadhili za Bwana zina wale wanaomcha tangu milele na hata milele. Ndivyo jinsi ilivyo. Utakavyomcha Bwana, utakavyokaa vizuri kwa Bwana, utakavyoshika sheria yake, tayari hiyo ni moja ya njia ya mafanikio yako. Ni moja ya njia itakayokufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Tunaenda njia nyingine ya nne. Haya ni mambo makuu muhimu katika mafanikio. Jambo la nne, hukumu ya Mungu. Jambo la nne ni hukumu ya Mungu. Unatakiwa kuishika hukumu ya Mungu na uelewe hukumu ya Mungu. Je, tuangalie Nabii Isaya amezungumza vizuri sana. Isaya ya 56 mstari wa kwanza hadi wa pili juu ya habari ya hukumu ya Mungu. Tunazungumza juu ya habari ya mafanikio. Ili uweze kufanikiwa lazima uishike hukumu ya Mungu. Isaya 56 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Amezungumza hapa Nabii Isaya. Amesema vizuri sana Isaya. Isaya anasema hivi, Isaya 56 ule mstari wa kwanza hadi ule wa pili anasema, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje, au azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Umeona? Heri ya hao. Neno la Mungu limesema wazi. Heri ya hao wanaofanya haya na mwanadamu ashikaye sana. Kwa hiyo unatakiwa kufanya hivyo, uishike hukumu ya Bwana, ujue kwamba siku hizi ni za mwisho. Bwana asema hivi, shikeni hukumu zake mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja.
Shika hukumu ya Mungu ukatende haki, kwa maana wokovu wa Bwana u karibu kuja. Ili uweze kufanikiwa, unatakiwa uishi maisha ya kutenda haki katika maisha yako. Tenda haki kwa wanyonge, tenda haki kwa wanaokuweza ambao na kadhalika. Lakini kumbuka, zaidi ya yote, jua neno la Mungu limesema hivyo. Hebu twende tukamalizie. Kuna jambo jingine, jambo linalofuatia hapa, jambo la tano, tafakari neno la Mungu. Jambo la tano, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho, tafakari neno la Mungu. Zaburi hiyo, Zaburi ya 103 mstari wa 17 tumeisoma hapo, tumeiangalia katika lile jambo la tatu. Unatakiwa utafakari neno la Mungu. Utakavyomtafakari Mungu, unakuwa karibu na uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu atakuhudumia. Bwana yupo kwa ajili yako, atakusaidia na atakutendea. Ni pale tu utakapotoa muda wako na maisha yako ili kumtafakari Mungu, nawe utafanikiwa. Hilo ni moja ya jambo muhimu sana kuzingatia ili uweze kufanikiwa katika mafanikio yako ya kimwili na kiroho. Jambo jingine la mwisho ni kwamba tenda sawasawa na neno la Mungu. Tenda sawasawa na neno la Mungu. Unatakiwa maisha yako utende sawasawa na neno la nani? Neno la Mungu. Yoshua 1 mstari wa 7 hadi wa 9. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 hadi wa 9. Yoshua 1, kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 hadi wa 9, nasoma neno la Mungu linasema hivi: uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tenda sawasawa na maneno ya Mungu. Kwa hiyo ukijua na kutenda sawasawa maneno ya Mungu, Bwana atakufanikisha. Ukitazama historia ya Yoshua, Bwana aliweza kumfanikisha akiwa kama jemedali wa jeshi la Israeli, akiwa kama kamanda. Bwana aliweza kumfanikisha, na ndio maana ushindi uliweza kuonekana juu ya jeshi la Israeli, kwa sababu Yoshua alijua kwenda sawasawa na maneno ya Mungu. Aliyatafakari usiku na mchana, alilishika neno ambalo limeandikwa, ambalo Bwana aliliagiza kwa mkono wa Musa mtumishi wake, naye aliweza kuyatafakari hayo, na baada ya kuyatafakari hayo na kuyashika, na katika kila njia ambayo Yoshua alienda, Bwana alimfanikisha. Katika kila njia ambayo Yoshua alipita, Bwana alimfanikisha. Nawe ukifanya hivyo, Bwana atakufanikisha. Katika kila njia utakayoenda atakufanikisha. Uchumi wako Bwana atauinua, familia yako Bwana atainua, na watoto wako Bwana atawainua, na huduma yako Bwana atainua, malengo yako uliyo nayo Bwana atayafanikisha. Ili uweze kufanikiwa, tenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Lakini sikiliza, wasaidie wasiojiweza, wakumbuke wajane na mayatima. Neno la Mungu limezungumza juu ya habari ya kuwasaidia watu wasiojiweza, wakumbuke wajane, wakumbuke mayatima, watu wasiokuwa na uwezo, wasaidie, naye Bwana atakukumbuka, maana neno la Mungu limesema hivyo. Fanya hivyo nawe utabarikiwa. Lakini kumbuka kitu cha mwisho, ili ufanikiwe jifunze kutosikiliza sauti za watu wa kidunia wanaokukatisha tamaa kwamba kwa Mungu hutafanikiwa wewe. Hutafanikiwa wewe. Unachotakiwa kufanya, muamini Mungu tu, wala usihofu. Elewa neno hili. Elewa tu neno hili. Unatakiwa kumsikiliza Mungu, wala usiwasikilize watu wa kidunia. Jifunze kutokuwasikiliza wale watu ambao wanakukatisha tamaa kwamba kwa Mungu utafanikiwa. Hapana, kwa Mungu utafanikiwa. Hawa watu waliweza kumzungumza hata wakati ule wa mtumishi wa Mungu Nehemia, walimkatisha tamaa. Lakini sikiliza, jifunze neno hili kutokana na Nehemia alivyozungumza mtumishi wa Mungu. Nehemia 2 mstari wa 20. Nehemia 2 ule mstari wa 20, mtumishi wa Mungu Nehemia alizungumza wazi. Nehemia akazungumza wazi. Hebu ngoja tusome hapa tuone Nehemia anasema nini hapa.
Kitabu cha Nehemia 2, kitabu cha Nehemia 2 anazungumza wazi hapa mtumishi wa Mungu Nehemia 2:20 anasema hivi, anasema kwamba ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Narudia, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Umeona? Hayo ndio maneno ambayo mtumishi wa Mungu Nehemia aliweza kuwaambia wale watu waliokuwa wakimkatisha tamaa. Na wewe nakusihi, tumia neno hili, waeleze Bwana amesema nini katika Nehemia. Kumbuka wewe Bwana amekupa neema, utajenga, maana una kumbukumbu na nafasi na haki mbele za Mungu ya kuingia mji wa Yerusalemu mpya. Lakini kumbuka wale watu ambao hawana Kristo, wale watu wa kimataifa, wapagani, hawana nafasi mbele za Mungu, hawana haki ya kuingia. Kwa kumbuka Bwana amesema wewe utajenga na una nafasi ya kuingia mji mpya Yerusalemu, na mafanikio yako lazima Bwana atakupa, maana amezungumza wazi kwenye kitabu cha Nehemia, usiwasikilize wale, bali wajibu kama mtumishi wa Mungu Nehemia alivyosema. Na naamini umebarikiwa na somo hili zuri ambalo limekujia mbele yako. Sikiliza ili uweze kupata mafundisho mengine mazuri ambayo yatakujenga na kukufungua ufahamu wako. Usisahau kusubscribe hapo kwenye chaneli yetu Heaven Glory TV, subscribe, itakuja alama ya kengele. Baada ya hapo bofya kwenye ile alama ya kengele, lakini like na kucomment pale, toa maoni yako juu ya somo hili, jinsi gani limekufungua, limekusaidia kwa namna gani, Bwana amekusaidia kwa namna gani, umefungua ufahamu kiasi gani. Basi fumba macho, nitaomba kwa ajili yako. Nahitaji nikuombee ili Bwana aweze kukukumbuka katika mafanikio yako na maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji huyu anayetazama Bwana, ambaye tazama umesema naye katika somo hili zuri, mafanikio. Bwana Baba, tumeona hilo, nawe Bwana ni shujaa mno, wewe ni shahidi, na kusii mtume Roho wako Mtakatifu amkumbuke pale alipo, amguse mama huyo katika maisha yake. Ni kilio chake kufanikiwa, ni kilio chake kuona maendeleo ya familia yake yanaonekana, ni kilio chake juu ya huduma yake afanikiwe. Mkumbuke Bwana, umsaidie. Nami ninampiga shetani aliyesimama kuharibu, kwa jina la Yesu namtupilia mbali, asipate nafasi. Maisha yake Bwana yatamie, na mtuma Roho Mtakatifu awe pamoja naye. Achilia nguvu yako Bwana imsaidie na kumfunika. Roho wako Mtakatifu akamfunika na kumwatamia katika jina la Yesu Kristo, amen. Amini Bwana ametenda, na nakutakia siku njema. Bwana akubariki.